Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa mchezaji wa klabu ya soka ya Simba, raia wa Zambia. Hapa tukienda kumwongelea Clatous Chota Chama, ambaye kumbukwe mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji nyota na tegemeo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Chama ni mchezaji ambaye amejizolea umaarufu kunako ligi kuu ya NBC kupitia kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika misimu tofauti tofauti ambayo ameweza kuitumikia klabu hii ya soka ya Simba, kwa sababu mchezaji huyu kumbukwe ni raia wa Zambia, ambapo alishawahi kuzichezea klabu kubwa huko Zambia, na vile vile mchezaji huyu amewahi kuichezea klabu kubwa kutokea kule nchini Morocco, ambapo klabu hii ya kule nchini Morocco inafahamika kwa jina la RS Berkane. Lakini kunako nchi ya Zambia mchezaji huyu amecheza katika klabu ya Lusaka Dynamos, amecheza katika klabu ya Zesco, bila kusahau ameweza kucheza katika klabu ya Al Ittihad Alexandria ya kule nchini Misri. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepita katika vilabu vingi vikubwa hapa barani Afrika, lakini miongoni mwa klabu kubwa ambayo imeweza kumpa mafanikio zaidi ni klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo imeweza kumtambulisha zaidi kimataifa na kuweza kujulikana. Chama ana umri wa miaka 31. Ikumbukwe amejiunga na klabu ya soka ya Simba katika msimu wa 2022 tarehe 14 Januari akitokea Berkane. Sasa mchezaji huyu kumbukwe, mara baada ya kujiunga na wekundu wa Msimbazi, kwa sasa mkataba wake unaelekea ukingoni, yani kwa maana kwamba Chama amebakiza nusu msimu ili kuweza kumaliza usajili wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa za ndani kabisa ni kwamba kwa sasa mabosi wa klabu ya soka ya Simba kuna mvutano, baadhi ya viongozi wakidai kwamba Chama aongezewe mkataba, huku wengine wakidai kwamba Chama asipewe mkataba, asubiriwe mpaka pale atakapomaliza mkataba wake. Basi kwa upande mwingine ndipo watakapoweza kumwangalia kama kiwango chake kitaendelea kuruhusu, basi Simba watampa mkataba. Sasa ikumbukwe mchezaji huyu amebakiza nusu msimu ama nusu msimu ili mkataba wake uweze kumalizika. Kwa sasa anaruhusiwa kufanya maongezi na klabu yoyote ile ambayo itaonyesha nia ya kumtaka, basi kwa upande mwingine atakuwa tayari kufanya maongezi. Kumbukwe klabu ya soka ya Yanga Sports Club, maasimu wa klabu ya soka ya Simba, ni miongoni mwa klabu ambayo inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika katika msimu mpya 2023 2024. Kwa hiyo Yanga huenda wakafanya mazungumzo na mchezaji huyu Mwamba Lusaka, kwa sababu si mara ya kwanza kwa Yanga kuhusishwa kumtaka Chama. Kuna kipindi Chama hivyo hivyo ilikuwa zimesalia siku chache mkataba wake kumalizika, basi kwa upande mwingine Yanga waliweza kufanya mazungumzo na mchezaji, lakini kwa upande wa Chama mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuingia live na kupiga story na mashabiki kuhusiana na swala lake yeye la kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu kutokana na uwezo ambao ameweza kuonyesha, basi vilabu vikubwa vingi vinamtolea macho kwa sasa. Chama ameweza kufunguka na kusema kwamba yeye ni mchezaji na miongoni mwa timu ambazo anazipenda na zimempa mafanikio makubwa hapa barani Afrika ni klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ataendelea kuipenda klabu ya soka ya Simba, na kama viongozi watamwongezea mkataba basi yu tayari kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kama wasipomwongezea mkataba basi atatafuta klabu nyingine ambayo itaonyesha mapenzi kwake na atakwenda kuichezea, kwa sababu Chama amesema yeye ni mchezaji, na kama ni mchezaji hana timu. Mchezaji anaweza kuhitajika na timu yoyote ile. Kwa hiyo kwa upande wake yeye, iwapo ya Simba watampa mkataba basi yu tayari kusaini mkataba huo mpya, na kama Simba hatumpa mkataba basi ataondoka ndani ya kikosi hicho. Ikumbukwe Simba kupitia kocha Robertinho tayari ameshaanza kukifumua kikosi chake. Kwa hiyo huenda Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao kama kocha atawahitaji basi atawatumia, iwapo asipowahitaji basi Simba itampa mkono wa kwaheri. Hiko ndicho kilichojiri mpaka sasa. Chama bado hajapewa mkataba mpya wa kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi na amebakiza siku chache mkataba wake kuweza kumalizika. Kwa hiyo huenda lolote likatokea kwa mwamba huyu wa Lusaka, anaweza akapewa mkataba ama asipewe. E bwana, kama ni mdau wa michezo, mdau wa Simba, unao nafasi ya kwenda eneo la comment ka comment. Je, Chama aongezewe mkataba ama Simba wasimpe mkataba? Nenda hapo eneo la comment ka comment maoni yako, na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye.